Mpendwa mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Nimeisikia Sauti kinacholetwa kwako kupitia huduma hii ya Reporter Gospel Services, na kusalimu katika jina la Bwana. Leo hii nikushirikishe, tuangalie jambo moja muhimu, jambo la kusamehe. Lakini zaidi zaidi katika jambo la kusamehe tuangalie mambo 10 yanayoweza kumwezesha mtu kusamehe. Kipindi hiki cha Nimeisikia Sauti kitakuletea mambo 10 yanayoweza kukuwezesha au kumwezesha mtu yeyote kusamehe. Lakini siku ya leo tutaangalia jambo moja muhimu ambalo ni kumjua adui. Kwa hiyo katika mambo 10, jambo la kwanza linaloweza kuniwezesha au kukuwezesha ndugu yangu wewe kusamehe ni kumjua adui. Adui wa mtu yeyote, adui wa Mkristo yeyote, adui wa mwanadamu tangu kuumba ulimwengu ni mmoja tu ambaye ni Shetani. Naye Shetani ni roho ambayo inaingia ndani ya mtu, halafu ghafla tabia ya yule mtu inaanza kubadilika. Unakuta kama alikuwa na tabia njema zile ambazo kila mtu angeweza kumfurahia, ghafla tabia zinabadilika, zinaanza kuwa zile tabia mbaya ambazo zinaweza zikakukera wewe au zikanikera mimi au zikamkera mtu yeyote na zikamkwaza, hata akaona kwamba maisha ni magumu na akamwona kama jirani yake au rafiki yake au baba yake au mama yake amegeuka kuwa adui. Kwa nini ni muhimu kujua habari ya kusamehe? Ni muhimu kujua habari ya kusamehe kwa sababu kusamehe ni amri, ni amri na ni agizo la muhimu sana ambalo Mungu ametaka wanadamu tulifuate na kulitekeleza. Kwa mfano tukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14, neno la Mungu linatuambia kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa hiyo kusamehe kunatusaidia sisi, kwa sababu hakuna namna ambayo Mungu wa mbinguni anaweza akakusamehe wewe au akanisamehe mimi kama tusipochukua hatua. Mimi nisipochukua hatua ya makusudi ya kumsamehe yule ambaye amenikosea, au wewe pia kuchukua hatua ya makusudi kumsamehe yule ambaye amekukosea. Kwa hiyo tunapowasamehe watu ndio tunamruhusu Mungu wetu atusamehe sisi. Maana yake tunapokuwa tusamehe, tunakuwa tayari tunajitenga na ile fadhila ya Mungu kutusamehe sisi. Tuangalie kwa nini sasa tunazungumzia habari hii ya kumjua adui, kwamba adui yetu ni shetani na ndiye anafanya watu wengi wasiweze kusamehe. Hata yamkini ndugu yangu na wewe umeshindwa kusamehe kwa sababu hukujua adui. Ulifikiri ndugu na jamaa waliokukosea ndio maadui, lakini siku ya leo kipindi kinakutaka ujue kwamba adui yetu ni shetani. Tuangalie katika kitabu cha Luka Mtakatifu 22 mstari wa 3, ambapo tunamkuta mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu. Yesu alipokuwa anachagua mitume wake, alimuona huyu Yuda Iskarioti pia anafaa kuwa miongoni mwa mitume wake, akamchagua akamweka kwenye wale mitume 12 kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri kabisa, ni mtu mwema kabisa. Na ni kwa nini? Kwa sababu wakati huo bado alikuwa adui wa mwanadamu hajaingia ndani ya Yuda Iskarioti. Ukisoma katika Luka 22:3, neno la Mungu linatuambia shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Kwa hiyo tunakuta hata ile habari ya Yesu kusalitiwa na Yuda ilianza pale tu adui shetani alipoingia ndani ya Yuda Iskarioti. Kwa hiyo tukishamjua adui tutajua namna ya kumpiga vita, na hata huyu mtu ambaye ameingiwa na roho mbaya mbaya, inaweza ikawa ni roho ya wizi, inaweza ikawa ni roho ya mauaji, inaweza ikawa ni roho ya uzinzi, inaweza ikawa ni roho ya ulevi, ambayo zote hizi ni roho za huyo adui shetani. Kwa hiyo tutaweza kumwombea huyu mtu na kumpenda na kusihi Mungu neema yake ishuke kwa huyu mtu ili aweze kubadilika. Na ndio umuhimu wa kujua adui. Yesu pia alitamani sana na siku zote alimtambua adui yake kwamba si wanadamu bali ni shetani. Na ndio maana nyakati nyingine unakuta kabisa Yesu akiwa katika mateso na akiwa katika shida, akajua kwamba wanadamu wamempigilia misumari mingi tu, wamemchapa mijeredi mingi na wamempa mateso makali, wamemzushia maneno na maneno na maneno na maneno ya uzushi juu yake, na ya mateso yaliyomuumiza sana, lakini bado akasema, Baba, wasamehe watu hawa kwa sababu hawajui watendao. Ni kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa hawa watu waliingiliwa na adui ambaye ndiye huyu shetani. Alivyoingia akawabadilisha mwenendo wao, wakajikuta wanamtumikia shetani badala ya kumtumikia Mungu, kwa kusababisha mateso na shida kwa wenzao kuliko kwa Yesu, kuliko kuleta ile amani ambayo ilikuwako awali. Kwa tukiangalia pia katika kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 23 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Pendwa mfuatiliaji wa hiki kipindi, na kusii kwamba siku ya leo ni muhimu sana ujue kwamba adui wa mwanadamu si hawa ndugu zetu, baba au mama au mjomba au shangazi au rafiki aliyenikwaza, bali ni roho iliyoingia ndani mwake ambayo ni ya adui huyu shetani. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki basi nakusii, utaona ukielewa kwamba adui ni nani, utapata wepesi wa kuachilia, utapata wepesi wa kusamehe. Nami naomba niombe kwa ajili yako, kwa kuwa na imani tumekuwa pamoja na umeelewa sehemu hii ya jambo muhimu linaloweza kukufanya uweze kusamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba neema yako ya kusamehe ishuke kwa mama huyu, ishuke kwa dada huyu, ishuke kwa kaka huyu, ishuke kwa watoto hawa, ishuke kwa mzee huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aweze kutambua adui.